Mchongo mzima ni The Infotainment, na leo kwenye The Interview tuko na Chuganian Queen maarufu kama Dipper Rato. Tumeona sio mbaya kama tukibonga naye kuhusiana na harakati zote ambazo anazifanya, si ndio? Behind the MIC with MC for A, that's my name. Yes. Yes, Chuganian Queen Dipper Rato, mambo vipi?
Poa, mambo.
Kama kawa, mishe zinaendaje?
Fresh.
Kizazi?
OG.
Yeah, bana, welcome to The Infotainment, na kama nilivyokusanua kwamba tuko na michongo kibao ambao washikaji zako au mashabiki zako wa Arusha wanapenda kufahamu kuhusiana na kile kitu ambacho unakifanya, right?
Mhm.
Kwanza kabisa tuanze na Chugamaican Queen, si ndio? Hilo ni jina ambalo unalitumia, Chugamaican Queen, lakini pia we know Dipper ni moja kati ya msanii ambaye yuko proud sana na Arusha.
Yep.
Hem, tusanue kidogo. Hivi kuwa proud na Arusha ni mziki tu peke yake au it's like ni from the blood kwamba wewe ni mtu wa Arusha na unaikubali kinoma noma?
Kila kitu, born and raised, we live here, we make life here. Yani tunaishi hapa. Lakini pia maisha ya Arusha ni tofauti na ya mkoa mwingine wowote ule, lakini pia it's a blessing country. Yani huku kwetu hatuiti tena hata mkoa, tunaona kama ni nchi tu. So we are very blessed and we are very proud to be born in A town, A here as a Chuga.
Yes, tunajua kuna mziki wa dancehall lakini pia kuna reggae pamoja na hip hop, na tumeona Dipper Rato amekuwa akichukua tuzo kibao sana kwenye hizi harakati. Hivi ni nguvu kubwa ya Dipper ameiweka wapi kwenye hizi aina za muziki ambazo tumezimention this time?
Wote ukiangalia kwenye muziki wa reggae na dancehall ni muziki ambao na represent since day one, lakini pia ukiangalizia kwenye muziki wa hip hop ni muziki ambao pia nimekuwa nikiufanya kuanzia kipindi cha Okoa Mtaa mpaka Okoa Mkoa, sasa hivi na Okoa Taifa. Kwa hiyo nowadays I live hip hop and then tunacheza dancehall. Kwa hiyo ni muziki ambayo iko yote miwili inategemeana
Kwa hiyo tunakichafua kote humo, si ndio?
kama kawaida yetu.
Eh bana, sio mbaya. Wasanii wa kike kwenye game yenu ya muziki wa hip hop lakini pia dancehall pamoja na reggae it's like kama ni wachache sana. Na Dipper tunaona anakichafua kinoma kwa sababu bado anaendelea kutengeneza project na zinazidi kufika mbali. Wewe unahisi hii namba ndogo inasababishwa na nini?
Na madogo inasababishwa pia na industry yenyewe. Industry sio rahisi kama watu wanavyoiona. Industry ni ngumu kinyama. Watoto wa kike wanapata vishawishi vingi sana, wanashawishika sana kujitoa mwili, nguvu, nafsi, roho, alafu the end of the day unakuta mapokezi ni madogo, lakini pia mziki unaenda taratibu, pesa hazipo. Kwa hiyo unakuta saa nyingine mtu anaona bora retire kazi, olewe zake akazaliana, aongeze dunia, aachane na mambo ya mziki. Lakini kwa wanaoendelea kukaza kama unavyoona ndio hivyo wanakaza, lakini kuna saa inaachia, kuna saa inakuwa ngumu, lakini hivyo hivyo wanaendelea kupambana. Kwa hiyo kitu kinachosababisha wasanii wengi wa kike kushindwa kuwa kwenye hii game ya mziki ni kwa sababu wengi wao wanahofia kupoteza muda, lakini pia kutokufikisha malengo yao kulingana na vikwazo vingi, kwa sababu ukiangalia industry yetu ya mziki sasa hivi kila media ina wasanii wake. Kwa hiyo unaangalia mpaka wewe penetrate ukae kwenye line yao ni ngumu, kwa sababu kila media tayari na wasanii wake. Wakitoa nyimbo ina maana kwenye top 10 lazima waziweke za kwao kwanza kabla ya watu wengine. But kwa wengine ambao tunaendelea kupambana na kuuza kwenye social networks zingine, tunaendelea kukaza hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, game ngumu, lakini tunabadilikia umuhimu.
Au sio? Big time game ngumu, lakini tunabadilikia umomo. Na umezungumzia issue ya wasanii wa kike kuogopa, it's like kama wanatoa nguvu ya mwili, roho, akili, lakini kuna wale wasanii ambao wa kike of course ambao wanatumia labda miili yao kwa ajili ya kupata fan base, yani it's like kama mimi nitakupa kitu fulani ili uweze kunisaidia kuweza kufika mbali, labda nimpite Dipper nifike juu zaidi ya kwake. Msanii kama unamwambia nini au hii harakati unaizungumziaje?
Hii harakati iko kwenye kila kitu, sio tu kwenye muziki, lakini pia kwenye kazi zingine. Unakuta mtu akitaka kwenda kuomba kazi sehemu yoyote, unakuta bosi lazima naye anataka kumapproach kwa namna moja ama nyingine ndio aweze kumpa kazi. Na hizo zinatokea sana, lakini kwa mtu anayejitambua, ina maana unatakiwa uelewe tu kwamba haiwezi kukusaidia na kitu chochote, itazidi kukucheleweshea tu na kupotezea muda, kwa sababu kama mtu atahitajika kukutumia wewe ili utoke, na bado safari ni ndefu, utatumika sana. Kwa hiyo ni bora kukaza tu, unakaza alafu unaachia madude, watabana, mwisho wataachia. Lakini ukisema ujiachie wewe, nakwambia watakujaza moto mingi, alafu hamna kitu yoyote ile.
Inakuwa kipengele. So mbaya. Dipper ni moja kati ya msanii ambaye huwa anakichafua sana, huwa anaumiza sana kwenye mpangilio wa codes akiwa anaenda labda sehemu tofauti tofauti kwenye shows, lakini pia kula bata na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tunaona kuna Rato Nation hapa. Hebu tuzungumzie kidogo uhusiano wa Dipper kupendeza au sio kudrip, alafu na Rato Nation pia.
Dipper Kudrip hiyo ni kutokana na Rato Collection. Rato Collection ni clothing brand ya kwetu ambayo tunavalisha na kupendezesha watu, lakini ina uniqueness, ina style ambayo iko inspired by Dipper Rato. Kwa hiyo kama unavyoona wasanii wengi wa Bongo, kina Irene Uwoya, kina Pili, Tim Tim, kina nani, mara nyingi wakidrop huko wanataka kuvaa nguo za Rato Nation. Yaani wanajua kabisa Rato Collection tuna nguo kali nzuri, lakini pia unique za kupendeza na quality nzuri sana. Kwa hiyo kama ni mtu wa kupenda kuvaa na kupendeza, ukiingia hata Instagram ukaandika Rato Collection unakuta clothing brand yetu hapo, na tuna madrip ya kutosha. Yaani una drip kama Dipper Kinyamwezi, lakini pia unique sana, yaani unatokelezea kivyako vyako
Kinyamwezi. Unakuwa mtu tofauti, si ndio eh?
kabisa. Na speaking about Rato Nation, Rato Nation tunakwambia it's a big nation, local accepted, international connected.
Yeah.
Tuna wasanii kibao wa comedy, lakini pia tuna upcoming underground ambao tunawasupport. Kama unavyoona kuna Kunorato, lakini pia unaona tunafanya kazi pia na kina Kizazi OG.
Yeah.
Kama unavyomuona bibi wangu Kenya nyo ana shine sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo, hayo yote ni matunda ya Rato Nation, kwa sababu ni mbonge moja ya brand ambayo pia inasaidia kusupport upcoming artists.
Tubaki hapo kwenye Kizazi OG pamoja na mtu mzima Kenyonyo. Tuanzie kwenye Kizazi OG. Project ya Shalom nimeiona inafanya poa big time. Congratulations sana, lakini tuambie ukaribu wako na Kizazi OG, lakini pia kuna project nyingine ambazo tunaweza tukazitegemea kutoka kwa Dipper Rato pamoja na washikaji wa Kizazi OG.
Kila mtu. Project ni kubwa ambazo zinakuja bado na Kizazi OG, lakini tukiongelea project ya Shalom ni ngoma ambayo pia imefanya vizuri. Ukiangalia kule ndani Kenya alikuwa ndo pastor mwenyewe, ndo mchungaji mwenyewe, lakini ukiangalia kule ndani ni Shalom Shalom.
Pastor.
Yani kwa kweli it's a blessing song na watu wamepokea vizuri, lakini pia imeendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo hilo ni washukuru sana mashabiki zetu kwa kutupokea kwa design hiyo. Na kuhusiana na project zinazokuja, bado na promise project nyingi sana zinazokuja, nyingi sana. Kwa hiyo endeleeni kutusapoti, endeleeni kutufuatilia na hatutawaangusha. Kama mnavyojua tunavyo represent kaskazini, hatuwezi kuwadondosha hata siku moja.
Yeah, Dipper tumeona kwa bana Kenyonyo amechukua mchumba juzi. This time Kenyonyo ni mali ya mtu, si ndio? Lakini tulikuwa tunakuona upo karibu sana na Kenyonyo, mambo mengi yakawa yanazungumzwa, ukiwa unasema ni baby wako na vitu vingine kama hivyo. This time around baada ya kuoa, it's like kama shemeji yetu ameblock ile love yenu na Kenyonyo, hamwezi kufanya kazi, hamwezi kuwa karibu sana, wewe inakaa vipi hiyo?
Kuoa kwa kweli, unajua mke mwema anatoka kwa Bwana, na Mungu anakupangia mtu wako. Kwangu mimi Kenyonyo tulikuwa tunaigiza kwenye karakta hiyo ya yeye kuwa bebi wangu, lakini pia katika kitu ambacho namshukuru Mungu kwenye mwaka huu ambacho nimekifanikisha ni kuhakikisha Kenyonyo anapata mpenzi wake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nimekifanya vizuri, ambacho I'm very proud of it, na ninasikia burudani sana nikiona Kenyonyo akikumbatiwa, yani akilala usiku asilale mwenyewe.
Au vipi?
Alafu ni kitu ambacho kimebarikiwa na Mwenyezi Mungu, avunji amri ya sita wala nini, yani yuko kwenye
Kwa kumbe Dipper amebless kabisa, hamna kinyongo, au sio?
mimi ndo nimemwozesha kama unavyoona kwenye clip. Mimi ndio, yani mimi ndio ile chance nilikuwa pale yani.
Wewe ndo mshenga.
Yani I'm very happy, very very happy for him, kwa sababu kwangu mimi nilikuwa naigiza, ila kwake yeye amepata yule mtu wake ambaye Mwenyezi Mungu amempangia, which is very blessing. Yani for me, yani moja kati ya vitu ambavyo nimevifanya katika mwaka huu kuvitimiza vya ndoto yangu ni hicho pia. I'm very proud of that.
Yes, shout out sana kwa Kenyonyo, aendelee kula matunda ya shemeji yetu. Lakini vipi kuhusiana na Dipper? Tujawahi kuona umeweka wazi mahusiano yako. Mimi nilikuwa najua labda uko na Kenyonyo, lakini umesema umebless hiyo ndoa, manake Dipper hayupo kwenye mahusiano, yupo kwenye mahusiano. Au inakaa vipi hiyo?
Mimi niko kwenye mahusiano babangu yaliyojishindilia, yani yale yenyewe yale ambayo yataki hata kelele mingi yani.
Shemeji yetu ni wa Arusha, shemeji yetu ni wa Arusha, ni wa Tanzania au ni nje ya Tanzania?
Kwa sababu unajua ni Jesus Christ.
Jesus Christ tena.
Unatuchanganya.
Ah, Bwana wa mabwana, kuna bwana kama Bwana Yesu kwenye hii dunia, chali yangu.
Kwa hiyo maana yake Dipper yuko single, yeye yuko na Bwana Yesu peke yake.
Niko na Bwana Yesu na kwaje single na niko na Bwana Yesu tayari.
Unatuchanganya bana. Bana, sio mbaya. Shout out sana kwako, lakini tumalize kabisa. We know that tunaumaliza mwaka 2024 au vipi? Na mashabiki zako wangetamani kujua Dipper pamoja na Rato Nation kwa ujumla, nini ambacho mmekiandaa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy kile kitu ambacho unakifanya kwenye game ya muziki. Hapa naizungumzia dancehall, naizungumzia reggae pamoja na muziki wa hip hop.
Kuna kitu tumekiandaa kabla hatujamaliza mwaka, kwa hiyo mashabiki wetu waendelee kukaa mkao wa kupokea, si jambo dogo. Kwa hiyo waendelee kutune, lakini by next week na drop track yangu nyingine mpya, video kali sana, nakwambia bongo haijawahi tokea. Kwa hiyo waendelee kutune, lakini pia wasubscribe kwenye YouTube page yangu @DipperRato ili waweze kujua mambo yanavyoendelea kwenda, lakini pia waweze kuiona video yangu mpya ambayo nitaiachia hivi karibuni.
E bana Dipper, big time sana, thank you for your time. Tuendelee kupambana kuhakikisha kwamba mziki wa hip hop na Arusha kwa ujumla inaendelea kufahamika, sio Tanzania tu, sio Afrika tu, lakini pia na kwa nchi za wenzetu tunaendelea kutisha kama kawa.
Thank you very much, much love and blessing.
Yes, bless up.